Kijana huyu Bwana Siafu, kijana mwenzetu, inabidi abadilike, inabidi abadilike katika maslahi anayokwenda nayo, na wakati mwingine ana maslahi kama ya kikhawariji na wanaharakati hivi, kama utafuatilia mazungumzo yake. Mfano katika clip ya kwanza, kwa sababu mimi nimetazama clip mbili tu za huyu bwana kama nilivyosema. Ya kwanza niliyoiona ni ile ya kwamba Sheikh Kasim hafidhahullahu taala sijui amekosa usingizi, lakini pale akamweka yule Abu Ismail ambaye mwenyewe alikuwa ni salafia kitalia, watu wa jihadi wale, jihadi ya Somalia, jihadi ya Afghanistan na vitu vya namna hiyo, yani Al-Qaida. Sasa huyu bwana kama ana chembe chembe hizi za wanaharakati na ukhawariji, au kama si hivyo basi ni mtu ambaye haelewi yani nini anafanya, ili mradi tu yani kwamba channel ipate kitu cha kuwekwa chochote kitakachokuwa, ili mradi watu watazame, bora liende, wanasema. Umeona? Kwa hiyo wana vitu vya namna hiyo, kama wana harakati harakati hivi, chembe chembe hizo na ukhawariji kwa hizo clip ambazo nimezisikia au clip hiyo ambayo nimeisikia. Sasa tukienda katika nukta yake moja kwa moja, kwa sababu sina haja ya kuchelewa sana wala kurefusha katika mambo yake, insha Allah, labda pakihitajika sehemu maelezo marefu. Huyu bwana moja kwa moja bila kuchelewa alianza kunukuu maneno yangu, akasema kwa dharau, yani kwa sababu akawa anacheka mwenyewe akiashiria kwamba eti hiyo inayoitwa radikali, alafu hebu isikilizeni.
Tupo na kijana mmoja anajiita Abu Atika, nimeona imeandikwa radi kali kwa Muhammad Bachu, eti radi kali. Nikaenda nikaisikiliza. Kwa hiyo kabla sijaongea chochote, kwanza hebu tuisikilize hiyo radi kali. Subhanallah, hebu tusikilizeni radi kali kwa Muhammad Bachu.
Akanukuu yale, akarekodi yale maneno yangu katika klipu yake ile, kisha akaanza kuitolea maelezo yake na maneno yake
Unajua huyu jamaa mimi nilikuwa hata simfuatilie na wala simjui mpaka sasa hivi ninavyozungumza simjui, lakini jina lake ni Abu Atika, alafu anapostiwa katika chaneli ya Salafini Kwetu. Hivi unajua kutoka kuna maswali ya maana huko mbele kwa kupitia sauti hii, kwa kupitia maneno haya. Yaani Muhammad Bachu, Allah muhifadhi shekhi wangu, yani akae ajibu utumbo huu, na kati utumbo huu unaweza kujibu hata mie. Mambo yenu yote ya kijinga jinga mimi nayaweza kuyajibu, tunayajibu tu vizuri tu. Swali gani la kumuuliza Sheikh Muhammad Bachu?
kama ambavyo watu wamesikia hapo. Sasa bwana Siafu, kwani hiyo radikali kama ilivyoitwa, maneno yalikuwa ni hayo tu uliyoweka kwenye klipu yako, ni hayo tu, kwamba maneno hayo hayakuwa na mwanzo yalipoanziwa, kisha yakaja yakafika hapo na yakaendelea, wala hapo si mwisho, yakaendelea kwenye kadhia zingine. Kwa sababu mimi niligusa maneno ya Bachu kuanzia nukta yake ya mwanzo mpaka mwisho, wala sikuruka tu nikaingia kwenye swala la picha. Bachu katika mada yake, katika kusisitiza uzuri wa kusema ukweli labda na kusimamia katika haki, alieleza kisa cha maswahaba watatu ambao hawakuhudhuria katika vita vya Tabuk. Sina haja ya kutaja tena jambo hili kwa sababu tayari yeye amelieleza na mimi nimelieleza. Kwa hiyo hatuna haja ya kurefusha sana hapa. Yeye alianzia kule na mimi katika nukta zangu na maswali yangu nilianzia kule kule alipoanzia yeye Bachu. Kwa hiyo wewe kama ulikuwa una haja au umepata hamu ya kumjibia bwana Bachu, hilo sio jambo baya. Lakini sasa ungeanzia mwanzo maswali yalipoanza. Wewe si unataka kumjibia bwana Bachu, basi anzia maswali yalipoanza. Mbona unavamia katikati, alafu unaleta taswira kana kwamba eti hiyo radikali maneno yalikuwa ni hayo tu Kwa nini unafanya khiana ya namna hii? Hii ni dini bwana, usifanye mambo ya namna hii. Umetaka kumjibia, anzia maswali yalipoanzia kati, yalipoanzia mwanzo. Sijaanzia hapo ulipoanzia wewe, na wala sijamalizia hapo. Au kama ulitaka mwenyewe klipu ziwe fupi fupi, ujibu klipu fupi fupi ili chaneli yako ipate kuhuishwa kila siku, iwe inawekwa maneno, iwe inawekwa una upload klipu, basi ungekata kuanzia mwanzo. Si ndio mfululizo mzuri huo? Mtu anaanza kusikiliza klipu kuanzia mwanzo, kisha anasubiria kinachofuata, anasubiria kipande kinachofuata, kipande baada ya kipande, kwa mtiririko mzuri. Ungefanya hivyo basi. Sasa mbona umeanzia katikati kiasi kwamba kana kwamba mimi ndo nimeanzia hapo na nimeishia hapo, alafu unaweka ishara kama ya dharau hivi. Sasa kwenye nukta hii ya kuleta dharau katika mambo kama haya, huyo unayemwita shekhe wako in inverted commas, huyo unayemwita shekhe wako yeye pia ana tabia kama hii.
Yani Muhammad Bachu, Allah muhifadhi shekhe wangu, yani akae ajibu jibu utumbo huu.
Huyu shekhe wako mwenyewe unayemwita huyo Bachu, alipokwenda kufanya mjadala kule Mombasa, alianza kufanya kejeli kama hizi. Alimuita yule anayejadiliana naye kule, yani alisema, aliashiria kwamba mtu mwenyewe bwana hayuko hata katika first 11, yani kwamba bwana mdogo tu katika ilmu, mimi sinajipigia tu bwana.
Alhamdulillah, sina kazi kubwa, kazi yangu ni ndogo sana. Nimeletewa mtu ambaye hayumo katika first 11. Oh, kazi ndogo sana.
Matokeo yake kwa ufupi yalionekana pale. Sisemi kwamba nani alikuwa mshindi, lakini bwana Bachu alisusia, kaenda kubainisha haki, lakini mwisho kasusa. Muonyaji kasusa kazi. Kilichotokea pale mlikiona, masufi walifurahi wakapiga piga vidufu pale. Kisha yule shekhe wao mmoja akachukua karatasi ambayo anasema karatasi hii ameandika bwana Bachu. Mimi mwanzo sikuamini, lakini yule bwana, yule shekhe wa kisufi akachukua karatasi na kitambaa akasema kama hamuamini subiri nimpelekee mwenyewe. Akapeleka mpaka kwa Bachu. Bachu akasema ndiyo hivi vya kwangu. Wasikiliza yale maelezo. Tafuta ile clip ipo kwenye YouTube, peleke peleke mbele mpaka mwishoni utaona hicho kipande.
Hebu piga hapa. Hii na nitawapelekea mjue kama yao si yangu eh. Hii kad yakdhibu asaduku imeandikwa kwa sini. Kisha haya kwa Kiswahili yote kad yakdhibu saduku.
Sasa ukitazama ule mwandiko ni vichekesho, maneno yamekosewa. Bwana Bachu anasema yule shekhe anamrekebisha, basi haiandikwi hivi bwana.
Basi ukosei katika kusoma, ukosei katika kuandika shekhe. Kad yakdhibu. Na baada ya kuonesha nikamwita mwenyewe Bachu nikamwambia hiki kitabu ni chako wewe, sema hiki kitabu ni cha kwangu mimi, msikizeni huyu hapa.
Alhamdulillah. Ilikuwa naandika nukta mimi.
Haya yake bwana, ilikuwa anaandika mimi amesahau pale bwana. Basi haandiki huyu sasa, haandiko sini, andiko kwa swadi, kad yakdhibu saduku, si kad yakdhibu saduku.
Sasa si hivyo hivyo nawe.
Si hivyo hivyo ustadh.
Ni wataka nini bwana wewe?
Kad yakdhibu kwa sini.
Sasa watakusema huwa sijui.
Kwa sini.
Wataka kusema huwa sijui.
Ustadh ndio kwa sini. Hii hapa.
Wataka kusema huwa sijui. Eh?
Said Muhdhar.
Nakuuliza swali wewe.
Ngoja Sharifu muulize njia yake. Said Muhdhar. Said Umar.
Sasa unakuja kufanya mjadala hapa, ni shekhe mkubwa, sababu yeye kaenda pale Bachu kama naye pia ni shekhe, sawa. Yeye hana shekhe, yani yeye pale kaja yeye mwenyewe ni shekhe, lakini yule Saidi, yule Sufi kaenda pale kama mwanafunzi. Hapa pana mazingatio ya kwamba masufi tayari bwana Bachu yeye ameshafanya mjadala na Sabasi al-Kubra na imeonekana kama Sabas kashindwa. Kwa hiyo anapokwenda kule ilibidi kuwe na nini, reinforcement, kwa masufi wajiandae kweli kweli ili wasifanyaje, wasishindwe mara ya pili. Kwa hiyo mpaka wanamweka kijana badala ya kukaa shekhe ili ashinde, wanamweka kijana, ni kuonesha kwamba huyu Bachu hana kitu, kijana tu atamtosha wa kisufi. Ndio unaelewa? Hao ndo mazingatio yanayopatikana. Mazingatio ya pili inaonesha Bachu ilmu mtihani.
Ujanja ujanja mitandaoni, kitu ambacho watu wengi wanaweza kukifanya kama hivi anavyofanya Siafu. Hivi anavyofanya Siafu hivi, mnaona kama mchezo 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 mchezo, miaka miwili mitatu watu wengi wakishakuwa wanamuita shekhe, basi bana utakuta naye anaitwa shekhe, anaitwa na Answari, anakatazwa katazwa baadhi ya vitu na nini hivi hivi, rekebisha na nini, anapewa mimbari, hatokana na watu wa Pongwe kule. Wewe mradi tu unashambulia Pongwe, utapewa mimbari bwana. Umeona? Hivi hivi mchezo mchezo ndio watu wanavyoanza, hakuna kusoma, hakuna cha nini. Humu humu kwenye radi ndio watu wanajifunzia humu humu. Unakula mburukenge, bismillahir rahmanir rahim. Mimi nina wasiwasi wakati anasema vile, wala alikuwa hajui kama kuna kauli za upande wa pili kama zile alizozitoa Sheikh Abu Ahmad Muhammad Mafuta. Sina hakika, nina wasiwasi kwamba yule Bachu alikuwa hazijui kwa muda ule wakati anafanya vile tukio lile la kula mburukenge, sababu hawa ndo jambo lao lilivyo. Akishapigwa radi anaenda kutafuta kwenye intaneti sasa, kama huyu Siafu alivyosema kwamba umeona Sheikh Bachu bwana, yeye hiyo kompyuta anashinda nayo.
Huyo Muhammad Bachu mwenyewe kutwa yuko na kompyuta, chezea kompyuta, utamdanganya nini? Huwezi kumdanganya.
Jambo lenyewe ndo kama hilo sasa. Anaenda na search mule, sina mahala pa kutokea, pa kujitetea. Akipata sehemu ya kujitetea kauli kama zile, akija bwana kwenye mtandao anavyozungumza, utadhani hilo jambo alikuwa analijua zamani kweli kweli, kumbe kalijua kupitia hiyo hiyo radi anayopigwa. Mfano mzuri pia unaweza kutazama zile rudud alizokuwa anafanyiwa na Sheikh Abu Rudud hafidhahullah ta'ala, sababu yeye alikuwa anavuruga vuruga na changanya. Sasa al-ahdu dhikri analeta maelezo kwenye huko al-ahdu pale alikuwa anachanganya kati ya nini na nini, al-ahdu dhihni, al-ahdu dhikri, akawa anachanganya maelezo huko analeka huku, maelezo huko anatia huku, pigwa radi. Umeona? Anaingia sehemu nyingine, maelezo huyu anavuruga huku, ya huku anavuruga huku, akaona huyu Abu Rududi huyu ataniumbua. Mjanja sana unajua Bachu. Na ndivyo ilivyo ukiwa kwenye ilmu ujanja ujanja huna nani nzuri, bezi nzuri. Sawa? Basi lazima uwe mjanja mjanja ndio utafanikiwa. Alichofanya kaichomoa kadhia ya Imam Suyuti akaichomeka pale. Kadhia ya Imam Suyuti alikuwa akijadiliana naye Bachu na Sheikh Soloka hafidhahullahu ta'ala. Umeona? Bachu mwenyewe akaja kaikurupukia kadhia ya Al-Hadhayan. Kadhia nyingine kabisa mpya, wala sio mambo ya Imam Suyuti. Sasa alivyoona kuna alama huku nitapigika, akaichomoa kadhia ya Imam Suyuti kule akaichomeka pale kati. Haya mambo ya kishamba kukosoana, haya mambo ya kilugha nini, haya mambo ya kishamba haya. Kuna kadhia muhimu ya Imam Suyuti hii hapa hii. Hii si kadhia ya kule, mbona ichomeka hapa? Alafu kama haya ni mambo ya kishamba bwana Bachu, wewe si ndio ulianza kukosoa ili bango, wala halikuhusu wewe. Na hiki kipengele cha bwana Siafu kusema kiherehere, ananiambia mimi kiherehere.
Kiufupi acha kiherehere. Sijajua kama wewe ulitumwa au vipi.
Sasa kiherehere si ndio huyu umoni huyu? Bango Al-Hadhayan kaandikiwa mtu mwingine. Bwana Bachu kajivika yeye, wala halimuhusu. Na watu wa Pongwe wamemkalia kimya, wanamwangalia tu anavyojitekenya, anacheka mwenyewe. Sasa hiki si ndio kiherehere hiki? Unadhani kiherehere ni nini definition yake au taarifu yake? Ni hivi alivyofanya huyu shekhe wako. Jambo halimuhusu. Alafu baada ya kuona kipigo anakwambia haya ni mambo ya kishamba, wakati yeye ndio alioanzisha. Hata kule kwa Sheikh Soloka yeye ndio alianza kumkosoa kwamba kaeka wao mwanzoni mwa maneno, kwa nini hapa? Yeye ndio anaanzisha mambo haya. Baadaye anakwambia mambo haya mambo ya kishamba, kadhia iliyoko kadhia ya Soloka, afwan, kadhia iliyoko kadhia ya Imam Suyuti. Kadhia ya Imam Suyuti ilikuwa kati yako wewe na Imam na kadhia ya Imam Suyuti ilikuwa kati yako wewe na Sheikh Soloka. Ukadakia kadhia nyingine ya Al-Hadhayan. Sasa mbona tena kaweka bango pale, kaweka nini kichaka cha kujificha, kadhia ya Imam Suyuti. Wapo bwana na watu wame nani wasiojielewa, kanani kawateka kweli. Akasema subhanallah, watu wajielewi. Mzee hajui kama ujanja anatumia kama silaha, kama Masai anavyoweka ile ngao yake kujikinga dhidi ya simba. Umeona?
Kwa hiyo kaweka ile kama silaha ya kujifichia pale. Ah, huo ni ushamba, tunajadili kadhia. Wafuasi nao wanakuja. Kweli bwana, kwa nini mbona Imam Suyuti mmeiacha? Ah, huyu kadakia mwenyewe hili neno huku bango la Al-Hadhayani, kwa hiyo anachapwa kwenye bango hili. Ile kadhia kule inajitegemea, kama unataka kadhia ile huku ulipodakia maliza sasa huku. Mkishamaliza huku amwambie basi turudi kule. Huku bwana Rudud, Sheikh Rudud nishakuchapa. Sawa, huna la kujibu, turudi kwenye kadhia ya Imam Suyuti. Huku umedakia, unachapa hujamaliza, unaweka bango la kadhia ya Imam Suyuti. Ujanja ujanja yani. Umeona bwana? Sasa narudi kwako bwana Siafu. Kwa hiyo dharau maneno kama haya kama anafanya bwana Siafu kuonesha kama dharau fulani. Sawa, na huyo shekhe wake huyo Al-Hadhayan ndio mambo yake hayo, kama nilivyodokeza kukumbusha kile kilichotokea, ndio mambo yake. Huku sasa yeye kwenye bango hili alianza kumdharau Imam Jamada. Ukiachana na kule dharau alizozileta kwa yule Saidi kule, sawa, akaja akaleta dharau. Mkajua mtu atakaa atajifunza kwa yale yaliyotokea na kuumbuka, kwa sababu mwandiko ukiuangalia, hata kama yale maneno kakosa kibinadamu kateleza, kile mwandiko ni wa mtu anayejifunza kuandika. Kuna mwandiko mbaya, kuna mtu anajua kuandika, huyu anajua kuandika, lakini mwandiko wake mbaya tu. Lakini kuna mtu anajifunza, huu mwandiko wa mtu anayejifunza kutazama ule mwandiko. Umeona? Kiutazama na ukiacha ushabiki. Kaja huku kwenye libango la Al-Hadhayan ambalo wala alikuwa halimhusu, kaanza kusema huyu Sheikh Jamada, anza kutoa tarjama pale, Sheikh Jamada huyu ni mwanafunzi wa pale, hii na nini, la uqimu lahu wazna, yani kwamba mimi huyu bwana simpi uzito wowote, hana uzito huyu, kama kule alivyosema kwa Saidi, hayo hayo anarejea. Sasa ndio yuko hivi yani. Umeona? Fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, au kama qala jalla wa ala. Sawa. Kwa jambo liko namna hii, tawakkal kwa Allah, sio unaleta kibri na dharau tu, mwishoni unakuja kususa, au mwishoni bango alikuhusu, oh, mimi nimeambiwa watu na wewe unaambiwa kwamba jambo linakuhusu. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sasa ungesubiri basi, fanyia kazi hii aya. Sasa unakurupuka tu, unajiita unaitwa shekhe na bado una tabia za kukurupuka kurupuka. Ungesubiri kwanza hiyo radi itoke kweli na kuhusu wewe. Huko ndo kupata ushahidi, ndo kupata uhakika, niseme ndo kupata uhakika. Hayo ni kuonesha kwamba hizi haya maneno, mambo ya dharau dharau haya jamaa ndo wako nayo. Hii ndo shani yao.